Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na afya njema, kutuwezesha sisi sote kushiriki kwa pamoja katika makabidhiano haya ya Mwenge wa Uhuru ambao unatoka kumaliza mbio zake mkoa wa Shinyanga na sasa unaingia mkoa wa Simiyu. Pili, namshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha takriban shilingi trilioni 1.88 tangu serikali ya awamu ya sita ilipoingia madarakani, ambazo zimewezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya afya, elimu, maji, umeme, barabara, utawala na maendeleo ya jamii, ambapo baadhi ya miradi iliyotekelezwa itawekwa jiwe la msingi, kutembelewa, kuzinduliwa au kufunguliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025. Vile vile nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa kumpongeza Mheshimiwa Mboni Mohamed Mhita, mkuu wa mkoa wa Shinyanga, kwa kukamilisha mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka wa 2025 salama na wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa wakiwa na afya njema kuendelea na mbio hizi mkoani Simiyu. Tunawakaribisha sana wakimbiza Mwenge kwa mwaka huu wa 2025 mkoani Simiyu. Nikuhakikishie Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuhakikishie kuwa mkoa wa Simiyu umeandaa mazingira mazuri yatakayowawezesha wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025 kufanikisha majukumu yao kwa ufanisi mkubwa, ikizingatiwa kuwa Mwenge wa Uhuru ni tunu ya taifa aliyotuachia hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwenge wa Uhuru ni chombo kinachoendelea kutuunganisha Watanzania kuishi tukiwa wamoja, wazalendo, wenye upendo, mshikamano na umoja katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya maendeleo ya nchi yetu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025. Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025 ni mbio ambazo zimekusudia kuandaa na kuwaelimisha Watanzania kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 chini ya kauli mbiu isemayo jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Ningependa kukuhakikishia kwamba maandalizi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2025 kwa mkoa wetu wa Simiyu yanaendelea vizuri sana ili kuwawezesha wananchi wa mkoa huu wapatao 1,233,169 ambao wamejiandikisha kupiga kura kuweza kushiriki kwenye uchaguzi huu katika vituo vya kupigia kura 2950 ambavyo vinaendelea kufanyiwa maandalizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025 umeendelea kutoa elimu juu ya mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Katika mkoa wetu, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imeendelea kutekeleza jukumu hili. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu Zero Malaria inaanza na mimi, inaanza na wewe, inaanza na sisi sote, yameendelea kuwa endelevu katika mkoa wetu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako, yameendelea kutekelezwa kwa ukamilifu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mapambano dhidi ya VVU na ukimwi chini ya kauli mbiu chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi, yameendelea kutekelezwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, kuhusu lishe bora kwa afya ya mama chini ya kauli mbiu mtaji ni afya yako, zingatia unachokula, mkoa umeendelea kusimamia na kuratibu shughuli za lishe zinazotekelezwa na mamlaka za serikali za mitaa na wadau wengine wote wa lishe katika kuhakikisha shughuli hizo zinaingizwa katika mipango ya bajeti na kutekelezwa kama ilivyopangwa. Kuhusu Miradi itakayopitiwa na Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka wa 2025. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, mkoa wa Simiyu una halmashauri sita ambazo ni halmashauri za mji wa Bariadi, halmashauri za wilaya ya Bariadi, Busega, Itilima, Maswa na Meatu. Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025 katika mkoa wa Simiyu utakimbizwa kilomita 819.63 ambapo utaweka jiwe la msingi miradi 12, kufungua miradi 7, kuzindua miradi 11, kukagua na kuona miradi 11 na kufanya iwe jumla ya miradi 41 yenye thamani ya shilingi bilioni 25.91. Miradi hiyo ipo katika sekta ya elimu, afya, maji, barabara, mazingira, maendeleo ya jamii na sekta binafsi. Hitimisho. Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, baada ya maelezo hayo, sasa nipo tayari mimi na wananchi wa mkoa wa Simiyu kupokea Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025 ili kuanza rasmi majukumu yake mkoani Simiyu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwa kipindi chote kuanzia leo tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 14 Agosti 2025. Mwenge wa Uhuru Kitaifa na wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa muwe salama hadi hapo tutakapokabidhi mkoa wa Mara tarehe 15 Agosti 2025, na muendelee kuwa salama hadi mtakapohitimisha kazi hii tarehe 14 Oktoba 2025 mkoani Mbeya. Jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa 2025 kwa amani na utulivu. Mwenge wa Uhuru oye!